Mambo vipi? Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz. Karibu sana Mpenja TV kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha. Leo tunadadavua, tunachambua kwa undani kabisa hili soka la Bongo. Kuna faida gani Simba kumvumilia Victor Patrick Akpan? Mwalimu Zoran Maki akimvumilia, akikaa naye ndani ya msimu mmoja, kuna faida gani hapa? Karibu tuyazungumze. Lakini Kambole, vipi Kambole? Vipi mzee wetu? Mbona kama hajapata nafasi katika michezo ambayo imeanza na Young Africans? Basi karibu tuzungumze na Geofrey Mwamnyanyi kuhusiana na mjadala huu. Karibu sana Mwamnyanyi, habari yako? Mimi nafurahi nikikuulizaga unalalamika, usema ulalamiki.
Salama kwema.
Tunamshukuru Mungu.
Ya, silalamiki kwa kweli.
Maisha yanaendaje?
Ah, ndio hivi nasema tulalamiki, tunahesabu baraka.
Hatulalamiki. Wacha tuendelee kuzihesabu baraka. Kabla sijaendelea na Mwamnyanyi, nikujuze tuna ujumbe mzuri wa NMB Marathon. Tarehe 24 Septemba inafanyika. Ukishiriki kwenye NMB Marathon umewasaidia wanawake. Ukisaidia wanawake unasaidia jamii. Yaani wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya fistula wataenda kusaidiwa na pesa yako ambayo utatumia kushiriki na NMB Marathon katika hospitali kubwa ya CCBRT. Yes. Tuzungumze na Mwamnyanyi sasa. Simba Sports Club wakiendelea kuwa na Victor Akpan watakuwa na faida gani? Wakiachana naye kipi kitapungua?
Ah, umeenda direct moja kwa moja. Lakini nafikiri kuna macho mawili. Kuna jicho la mwalimu Zoran Maki, lakini kuna jicho la ujumla ambalo sisi tunalitazama. Jicho la mwalimu Zoran Maki linaangukia kwenye mifumo na namna gani ambavyo Victor Akpan ana fit kwenye mfumo wake. Lakini sisi tunaangalia namna gani ambavyo timu inaweza ikachambulika sawasawa kwa kadiri ya balance ya timu ambavyo inahitajika. Nikisema balance ya timu na yake tutaangalia kuanzia kwenye eneo la ulinzi, eneo la kiungo pamoja na safu ya ushambuliaji. Mwalimu Maki anaweza akamtazama mchezaji kwa daraja lake la ualimu akaona anamfaa kwa kadiri ya mifumo anavyotaka kuitumia. Sisi kazi yetu kubwa ni kuchambua kabla, wakati na baada ya matumizi au timu kucheza au mchezo kufanyika. Kwa hiyo ukiniuliza sasa hivi nitakujibu kwenye eneo la kwanza la kile nilichokiona, kwa sababu tayari nimemwona akitumika na akitumika kwa baadhi ya michezo kidogo kwa Simba, lakini kwa historia yake ya nyuma alipokuwa Coastal Union pamoja na JKU au tulibahatika kuona kwenye mashindano kama ya Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kumtazama kuanzia kwenye jicho hilo, lazima uanze kuangalia sifa za yeye binafsi zikoje. Ukimwangalia Victor ni box to box midfield ambaye anatakiwa kuwa na majukumu mawili. Kwanza balance eneo la kushambulia, lakini pia balance eneo la kuzuia. Na hilo linafanyika endapo anafanya kazi za kuzuia na kushambulia kwa wakati mmoja. Timu ikiwa kwenye transition ambayo ni hasi lazima azuie. Timu ikiwa kwenye transition ambayo ni chanya lazima aende akashambulie. Sasa unarudi kwenye mahitaji ya timu kwa ujumla wake. Simba inahitaji kitu gani, au kwenye eneo lake ambalo amekuwa anacheza anaweza kutumika kwa namna gani? Mwalimu akimtumia kama box to box, nafikiri Victor Akpan anafiti na hana shida yoyote ile. Lakini kama mwalimu anamtumia kwenye jukumu la kuwa kiungo mkabaji, nafikiri challenge inaanzia hapo kwamba kwa sifa zake kwa asili akiwa ni box to box anapata challenge kubwa, kwa sababu mara kadhaa tumemwona akicheza eneo la juu na anachelewa kidogo kufanya kazi yake ya kiulinzi. Kwa hiyo kwa mahitaji ya Simba ukiangalia sasa hizi hawana kiungo mkabaji pase. Kiungo mwenye kariba kama alivyokuwa Gerson Fraga, alivyokuwa ama ambavyo amekuwa Tadeo Lwanga, hawana kiungo wa namna hiyo.
Tadeo Lwanga.
Wamekuwa na Sadio Kanouté ni box to box, wamekuwa na Mzamiru Yassin ni box to box, wamekuwa na Jonas Gerard Mkude ni holding midfield ambaye anataka mtu ambaye anamkabia alafu apatiwe, sababu sifa moja ya kiungo ambaye mtulizaji kwa maana ya holding midfield, kazi yake ni kuamua tempo ya mchezo iendaje. Akiupata anaweza kuamua timu iende kwa haraka kwenye kushambulia au wakati timu iko kwenye pressure anatakiwa afanyaje, aitulize. Lakini box to box kazi yake ni kubalance timu iweze kushambulia na kuzuia kwenye usahihi. Lakini unapozungumza defensive midfield pase, unazungumza kiungo ambaye sifa yake kubwa ni kujua maeneo yote ya hatari na kureact kwenye hizo hatari. Kwa hiyo hawa wanatofautiana. Kwa hiyo kwa mwalimu Zoran Maki, yeye ndo anataka kujua anamtumiaje. Ila kwa jicho la kwangu mimi nafikiri akipata kiungo mwingine mkabaji alafu akamtumia Victor Akpan kama box to box, basi Victor ana nafasi bado kukua kwenye hilo, kukaa kwenye position hiyo. Lakini itabidi abato sasa na Sadio Kanouté ambaye pia ni box to box, na ameonekana Kanouté ni Mzuri kwenye kubalance kwa sababu ana react haraka kuliko Victor Akpan. Yaani Kanuti kwenda kwenye matukio ni haraka zaidi, Victor Akpan anachelewa kidogo kwenye matukio hasa ya kuzuiaji. Ndio maana umeona faul nyingi ambazo anacheza Victor Akpan atacheza kama obstruction nyuma ya mchezaji opponent. Lakini faul nyingi anazocheza Sadio Kanuti anacheza beside kwenye ubavu au juu ya mchezaji. Maana yake ni kwamba anawahi kidogo zaidi ya Victor Akpan. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwalimu atamtumia kama box box anaweza kufanya kazi, lakini akimtumia kama defensive midfield per se anahitaji kumbadilisha au na hizo character za defensive midfielder moja kwa moja kuliko hivi ambavyo alivyo. Ingawa sasa kwenye mifumo ya akili inaweza kumpa challenge, kwa sababu kama umezoea kuwa box to box na sifa yako ya asili ni box to box, unaweza kujikuta umepewa jukumu la kuwa defensive alafu haupo tena kwenye eneo defensive, uko juu kwenye eneo la kushambulia kidogo.
Kuna pande mbili za shilingi. Kuna watu wanasema wewe Zoran Maki, wewe mwalimu wa mpira, umeletewa mchezaji huyu mtengeneze, unasemaje umtaki? Lakini kuna watu wanasema kwamba unatakiwa upate kama falsafa za Jose Mourinho, mimi namtaka striker, niletee striker. Sio unataka striker unaniletea beki namba 3, tutashindwana. Pande zote mbili za shilingi zinakinzana. Wewe unaweza ukawa upande gani? Kwamba mwalimu mtengeneze mchezaji ama mimi mwalimu kwa sababu unataka huyu basi upate huyu.
Kwanza ni muhimu kuelewa aina za walimu ambao tunao kwenye football. Ukiachilia mbali ndogo ndogo, lakini tunao walimu ambao wao huwa wana utilize, wanatumia kile ambacho kimekwisha tengenezwa. Wachezaji ambao tayari wako tayari, anataka namba 6 awe ambaye amekamilika na kwa asili ana hizo sifa za kuwa namba 6 mkabaji. Na tunao walimu ambao ni developers. Wao wanamchukua mchezaji alafu kwa jicho lao la ndani wanaona okay, hapa alipo angefanya hiki au nikimfanyia hiki anaweza kufanya hivi na hivi. Na wana hiyo nguvu ya kumtransform mchezaji kutoka kwenye asili yake ya mwanzoni aende kwenye asili nyingine, ama kwenye kukua kiuchezaji au kwenye kukua kubadilika kitabia. Hao walimu ni wawili tofauti. Sasa kuna vitu vinaweza vikawa ni challenge kidogo. Kwa mfano, muda aliopewa mwalimu Zoran Maki haufiki miaka 2 kimkataba. Lugha nyepesi ni kwamba anahitaji wachezaji ambao tayari wamekushatengenezwa ili awatumie. Hata kama anao uwezo wa kumtransform mchezaji kutoka kwenye tabia ya asili yake akamtengenezea asili nyingine. Sasa kama muda ni limited, maana yake mnahitaji kumpatia wachezaji ambao tayari wamekuwa kwenye mfumo au wana sifa hizo za asili. Kama ni defense midfielder awepo hapo. Mkitaka kumfanya ambadilishe mchezaji, maana yake mtahitaji kumpa muda wa kutosha ili hayo mabadiliko yaonekane, kwa sababu mabadiliko yanatokea gradually. Ni issue ambayo iko kwenye mifumo mingi sana. Ipo kwenye mifumo ya kiakili, ipo kwenye mifumo ya mwili. Ili mchezaji akamilike kutokea hapo. Kumbuka kama amekuwa ni pengine ni box to box tangu ameanza kucheza mpira chini, hiyo subconscious yake, sehemu yake ya kutunza kumbukumbu za maarifa yake limekuwa hivyo tangu zamani. Kwa hiyo huwezi ukambadilisha kirahisi, unahitaji muda mrefu sana wa kumbadilisha. Kwa hiyo wanaweza kulalamika au umeniuza upande ambao mimi nakuwepo. Mimi huwa ni muumini wa walimu ambao wanabadilisha wachezaji, kwa sababu nafikiri ndio ina qualify zaidi na taaluma yako ya ualimu. Kama wewe ni utilizer, maana yake ni kwamba wewe ni mwalimu ambaye ni result oriented. Yaani mwalimu ambaye unahitaji tu matokeo. Ndio maana umemsema Jose Mourinho. Anaweza akachukua wachezaji akamwambia namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka. Na moja kati ya sifa za walimu ambao ni result oriented, ambao wamepewa pia muda mfupi, huwa wanapoenda kwenye timu wanaenda kupick, wanachagua aina ya wachezaji ambao wanataka wawepo kwenye timu. Ndio maana huwa wanatembea na wachezaji wao. Anaweza kana namtaka fulani, namtaka fulani, namtaka fulani yawepo. Kwa nini? Kwa sababu huyo fulani anayemtaka yeye anajua namna ya kumutilize, kumtumia sawa sawa. Kwa hiyo ukimwangalia mwalimu Zoran Maki, kwangu mimi nafikiri kwa sababu ameonyesha moja kati ya alama hizo. Amewataka watu kama kina Dejan, amemtaka mchezaji kama Mohamed Ouattara. Maana yake amepima muda alionao kwenye project alionayo na aina ya kikosi ambacho amekuwa nacho. Nafikiri ameona ni vizuri achukue baadhi ya wachezaji ambao anawajua na wanajua anavyotaka afanye, ndio maana ameingia. Kwa hiyo amekuwa ni utilizer hata kama ana uwezo wa kuwa ni mwalimu wa kuendeleza vipaji.
Tumalizie hapa, tunaona Lazarus Kambole. Watu wananiambia vipi bwana, vipi? Mchezaji wa kimataifa, professional player, Yanga wana namba ambayo wana wachezaji watatu. Kwa maana Lazarus Kambole, Heritier Makambo na Fiston Kalala Mayele. Lakini tumeona Makambo amepata nafasi, Mayele amepata nafasi. Kambole ameshindwa kumshawishi mwalimu hata kuwekwa katika kipindi cha pili.
Mimi nafikiri ni kuheshimu taratibu za taarifa ambazo Young Africans wamekuwa wanazitoa. Moja kati ya vitu ambavyo wamesema, wamekuwa wanasema Kambole ni mgonjwa. Na nafikiri swala la ugonjwa sio swala ambalo mtu anajitakia, anakuwa nalo au linatokea kwa kila binadamu. Lakini inaweza kuanza kufikirisha kama Kama ni Young Africans walienda kumchukua mchezaji ambao walikuwa wanajua ni mgonjwa. Nafikiri challenge ya kwanza inaweza kuwa hapo. Na unajua kwa mfano magonjwa mengi ya wachezaji huwaga yapo kwenye mfumo wa neurological system, kwa maana ya mfumo wa fahamu wa wachezaji. Kama haipo kwenye central system, nerve system kwa maana ya ubongo pamoja na spinal cord, basi itaenda kwenye peripheral, maeneo mengine ambayo yanaunganisha misuli ya mwili na skeleto ya mchezaji. Na ukitoka hapa iende labda kwenye sehemu zingine fupi ndogo ndogo za nerves, utazungumzia hapa autonomic nerves na maeneo mengine. Sasa kama mchezaji ana changamoto ya misuli au mfumo wake wenyewe wa mwili skeleto inamsumbua, ilipaswa Yanga au timu yoyote hiyo imeshafanya hivyo vipimo mapema ili waweze kumchukua, wajue tunamchukua huyu tukimtibu hivi atapona, baada ya muda fulani atamtumia. Lakini kwa kuwa hawajaweka chochote wazi juu ya changamoto ya ugonjwa wake, hatuwezi kustate. Labda anasumbua tu na malaria. Kama ni malaria, maana yake inaweza kaja kwa sababu ya mazingira, hali ya hewa.
Malaria wiki 2, malaria wiki 3. Jamaa hata siku ya wananchi.
No, unaweza kusema malaria, lakini kuna watu ambao wana magonjwa ambayo tunasema ni chronic. Yaani ni malaria lakini huwa haimuachi. Na kama kabadilisha mazingira, labda ametoka kwenye mazingira ambayo yana favor ile ugonjwa wake uendelee kumtesa, anapata hiyo shida kubwa. Kuna watu kwa mfano wakikaa kwenye mazingira ya baridi wanateseka. Kuna watu wakikaa mazingira ya joto wanateseka. Kwa hiyo si swala tu la kusema ni malaria tu ndio imsumbue, hapana. Inawezekana ni malaria lakini ni chronic. Inawezekana labda ni amoebiasis lakini ni chronic. Haijalishi unaumwa ugonjwa gani. Kama umeshakuwa ni chronic maana yake utakusumbua tu. Sasa wao ndio wana ripoti kamili ya kumtumia. Sasa issue ya kwamba hawamtumii wanapata hasara gani na faida gani inarudi sasa kwenye technical bench. Kwa sababu wao Nabi alikuwepo wakati nafikiri anapendekeza kumchukua Lazarus Kambole nao akakubaliana. Bila shaka alikuwa wakati anampendekeza yuko kwenye mipango ya kumtumia. Kwa hiyo anapomiss kutumika ni timu yao ndio ambayo inapata challenge hiyo ya kuwa na kikosi kipana.
Nikushukuru sana Mwamnyanyi, nikuruhusu uendelee na shughuli nyingine. Mimi nizungumze na watazamaji wetu wa Mpenja TV.
Asante sana.
Shukrani sana. Mwanamichezo, nilikuwa nazungumza na Geofrey Mwamnyanyi, tumezungumza kuhusiana na Akpan, tumezungumza kuhusiana na Kambole. Sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, ukihitaji nondo, rangi, mabati na vitu kadha wa kadha, wafuate Josen Traders pale Buguruni Chama, watakuhudumia vizuri. Yes, wadhaminiwa na Vunja Bei, Nairobi Sports Fair. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.